Chama hiki kilianzishwa kwa mujibu wa sheria na kusajiliwa na Wizara ya Mambo ya Ndani, lakini ni jukwaa la waneni ambalo limesheheni washereheshaji, limesheheni wahamasishaji, lakini pia wapo waongeza midahalo, wajasiriamali, lakini pia tunao hata wahubiri, wale wote ambao wanatumia mic kuwasilisha ujumbe, lakini na wale wote wanaotumika kwenye nyumba za sherehe au kwenye kumbi za sherehe. Lakini sherehe ziko za aina mbili, inaweza ikawa misiba, inaweza ikawa sherehe za furaha. Huko kote wale wote wanaotumika tumewakusanya ndani ya Kisima cha Mafanikio na tumeunganisha na kutengeneza hili jukwaa la waneni na washereheshaji katika nchi yetu ya Tanzania. Kisima cha Mafanikio kilipoanza tulikuwa na wanachama 27 ndio walikuwa waanzilishi, lakini kidogo kidogo tumeendelea kuongezeka mpaka sasa tuna wanachama takriban 300 katika mikoa yote ya Tanzania. Madhumuni ya mkutano huu. Mkutano huu tumeandaa si mkutano wa kawaida, bali ni mkutano ambao unakusanya hao washereheshaji, unakusanya wahamasishaji, unakusanya waongoza midahalo, unakusanya wajasiriamali pote Tanzania kwa lengo moja tu la kutukutanisha ili tupate semina elekezi au tunasema semina ya kutujengea uwezo ili tuweze kuboresha kazi zetu za ushereheshaji na uneni katika majukwaa yote ambapo tunaalikwa. Kisima cha Mafanikio pia kimeweza kuwezesha waneni ambao wanafanya kazi pia za kiserikali, lakini baadhi yetu wameweza kupata tuzo za ubora wa kazi katika majukwaa mbalimbali na mashindano mbalimbali ya ushereheshaji. Lakini tunajivunia hata mwaka huu Kisima cha Mafanikio kimealika watu wa BASATA, lakini pia kimealika watu wa BAKITA. Nikisema BASATA ninamaanisha Baraza la Sanaa za Taifa, lakini pia nikisema BAKITA ni Baraza la Kiswahili Tanzania. Hawa wote wanakuja kushiriki semina pamoja nasi ili kuweza kutujenga na kutuimarisha katika matumizi sahihi ya lugha ya Kiswahili. Lakini pia kwa kuwa Kisima ni mojawapo ya imekusanya wasanii. Sasa kama imekusanya wasanii, tunakuwa sehemu ya BASATA. Na katika mkutano wetu huu kitu ambacho tunafurahia ni kwamba baadhi yetu watasajiliwa BASATA kwa upya, lakini wale ambao tulishasajiliwa tutahuisha leseni zetu kwenye mkutano huu. Kwa hiyo ni mkutano wa mafanikio, ni mkutano wa faida, na kila atakayetoka hapa atakuwa amepata tunu ya, tunazungumzia issue ya branding, lakini tutazungumza pia kwa habari ya ujasiriamali hodari au bora, lakini tutazungumzia pia issue nzima ya uneni. Kwa hiyo watu watatoka na vyeti ambavyo vitakuwa vimewa brand au kuwahamisha na kuwapandisha daraja pale walipokuwa hawakuja hivyo walivyo na kutoka hivyo, bali watatoka wakiwa wengine na wapya. Lengo kuu la sisi kukusanyika Dodoma, pamoja na kwamba ni makao makuu ya Kisima cha Mafanikio, lakini tumekuja kuunga mkono juhudi za mkuu wa mkoa wa Dodoma ambazo yeye ametuelekeza kwamba lazima watu waje wawekeze Dodoma, tustawishe Dodoma, lakini Dodoma ni fahari ya Watanzania.
Dodoma yetu ile yetu wenyewe Watanzania.